Ufugaji wa samaki umekuwa nyenzo muhimu wa kipato kwa jamii. Na hapa tukasafiri moja kwa moja kukutana na Bwana Musa Kenneth Mwasenga ambaye anapatikana Toangoma, manispaa ya Temeke. Huyu ni mfugaji wa samaki aina ya tilapia fish, yani sato, katika shamba la ufugaji wa samaki linalojulikana kama Aqua Haven Fish Farm, likiwa kama shamba maalum la uzalishaji wa vifaranga aina ya sato pamoja na ufugaji wa samaki hao.
Shamba letu la Aqua Haven Fish Farm, kama nilivyotangulia kusema kwamba tunajihusisha na mchakato wa uzalishaji wa vifaranga bora vya samaki, lakini pili tunajihusisha na ukuzaji wa samaki aina ya sato. Mambo machache ambayo nataka kuzungumzia ni jinsi gani tunaweza tukamkuza samaki wetu mpaka afikie hali ya kuwa kitoweo, na ni muda gani ambao unatumia au unatumika kumkuza samaki. Kwenye swala la muda huwa tunatumia miezi 6 kumpata samaki ambaye amekuwa amefikia gramu 350, wakati mwingine 300. Kwa hiyo 300 mpaka 350 tunakuwa tunawapata samaki ambao wana gramu hizo. Wakati mwingine wanapokuwa wanaenda miezi 7 huwa tunapata samaki ambao wanakuwa wana gramu 400. Na kwa upande wa uzalishaji wa vifaranga tuna hatchery, na pia hatchery ni mahali ambapo ndipo ambapo mayai ya samaki huwa yanaanguliwa baada ya sisi kuyatoa mayai yake kutoka kwa samaki wazazi. Baada ya kutoka hatchery huwa tuna sehemu ambayo inaitwa nursery. Manake tunawatoa vifaranga wetu kutoka hatchery, tunawaleta sehemu ya nursery kwa ajili ya makuzi zaidi, ili wafae kwa mteja wetu ambaye anakuwa anatufikia kwa ajili ya kutaka huduma ya vifaranga. Na kwa upande wa mabwawa yetu makubwa ya kufugia, yapo mawili makubwa na mengine ya wastani yako manne. Tazungumzia kwa upande wa haya makubwa ambayo yana wastani wa 10 kwa 12, karibu mita 120 kwa mita square. Kwa bwawa hili moja nimekuwa na uzoefu wa kuweka samaki 1,000 tu, ambapo kwa miezi 6 huwa tunapata kilo 300. Na katika uwekezaji mzima ambao tunakuwa tumeutumia kwenye samaki 1,000 huwa unakuwa ni 1,100,000. Hivi inamaanisha kwamba kwa mkulima mdogo mdogo ambaye anataka kufuga anaweza kaanza na samaki 500 ambapo gharama yake ikawa ni shilingi 600, ikawa ni shilingi 600,000 au 550,000, au mkulima anaweza akafuga samaki wachache wadogo hata 300 ambapo anaweza pia akapata matokeo yanayoiridhisha kulingana na hiyo pesa ambayo anakuwa ameiweka. Kwa hiyo nikizungumzia kwa upande wetu hapa, huwa tuna kwa bwawa ambayo inakuwa na samaki 1,000 kwa wastani huwa tunafikia kiwango cha kupata kiasi cha shilingi 2.5 milioni jumla ya mavuno, ambapo kwa kawaida unakuta umeweka hela yako kwa milioni 1, umezidi sana 1,100,000 kutoka kupata kifaranga chenyewe na huduma ambazo unakuwa umezifanya kwenye chakula na maji. Kwa hiyo nitaka kusema tu kwamba kwenye sehemu hii ya ufugaji wa samaki ina maslahi makubwa na inalipa kwa yeyote ambaye amekuwa na kiu ya kutaka kufuga, inalipa. Okay. Naam, na jambo lingine, wapo wakulima ambao wamekuwa wakiona ni wakiwa walikuwa wakiuliza kwa nini kujihusisha na sato sio sangala. Jambo la msingi ambalo lipo hapa ni kwamba sato ni aina ya samaki ambao wao hutumia samaki wenzao ili wao waishi, nikiwa namaanisha kwamba wao ili waweze kukua katika mazingira yao wanatumia vyakula vya protini, yani nyama au samaki wanaopatikana mazingira yao ya karibu ili waweze kuishi. Sasa tunapokuwa tunazungumzia kwenye swala la kumkuza katika mazingira yetu, moja kwa moja tutagundua kwamba gharama yake itakuwa ni kubwa Moja. Lakini pili, huwa itachukua muda mrefu kupata matokeo tunayo yahitaji. Lakini tatu, sio rafiki kwa mazingira ya viumbe maji ambao wanaweza kuwa wanapatikana karibu na mazingira yetu. Hiyo ndio hoja kubwa na ya msingi. Jambo lingine ni kwamba nipende kushukuru Halmashauri ya Manispaa ya Temeke kwa kunitembelea siku hii ya leo. Katika hali yao ya kunitembelea, wameona kuwa ni bora na wamenichagua kuwa niwe sehemu ya wakulima au wadau wanaoweza kushiriki maonyesho ya Nane Nane.
Mpaka hapa sina la ziada, naweka kalamu yangu chini. Nane Nane, chagua viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025.